Uhali gani mwana SimuliziClub? Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi ya Tuachieni Afrika Yetu. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Jiriwa. Anapatikana kupitia namba za simu 0769 80 52 51. SimuliziClub tunapatikana WhatsApp kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Mimi ni Fadhili Kirundwa. Sasa tuweze kuendelea. Yasini aliendelea kuzungumza. Alipoona hakuna marejeo yoyote ya sauti, akaghairi na kuirejesha simu mahala anapoihifadhi. Ni nani aliyempigia simu miongoni mwa jamaa zake? Ni kiongozi wa kundi lao, yani Kanali George Odongo maarufu kama Chita, au ni Meja Ibrahimu Badia Roy? Kuna usalama mahali waliko? Je, nao wako mahali wamejificha kama yeye au wanakimbizwa kila mahali? Wako hai au wameshauawa na risasi za maadui? Ni wapi aliko mwanadada Meja Renata SK Silent Killer? Msikilizaji, mawazo haya yote yangeweza kupita kichwani mwako na wala usio na majibu stahiki. Shikilia hapo hapo. Ingawa Yasin Osinga aliamini kwamba bado jamaa zake wanaendelea kupumua hata kama wako kwenye hatari kubwa, na isingekuwa rahisi kuweza kujua kwa kuendelea kubakia mahala hapo. Kwa namna hali ya msitu ilivyochafuka, hakuwa na hamu kabisa ya kujichanganya ili kuwasaka wenzake. Moyo wake ulipata uzito mkubwa kiasi kwamba aliona hapo alipo ni mahala pekee alipopaona pako salama kuliko pahala pengine popote ndani ya msitu huo. Siku hii ya tatu ilipita kwa mtindo huo. Siku ya nne ilishikilia pale palipoachwa na siku ya tatu. Haikuwa jioni kama siku iliyopita. Haya yalikuwa ni majira ya mchana, jua la utosi. Simu ya Yasin Osinga ilileta tena taarifa, lakini sauti ya mzungumzaji haikuwa ikisikika vizuri. Hata hivyo, Yasin mwenyewe alisikia kwa uzuri. Copy. Hii ndiyo kauli pekee iliyotolewa na Yasin Osinga, Adjutant Sergeant. Kisha akajituliza kwa muda mfupi akitafakari. Siku hii hakujilaza na kucheza ule mchezo wake. Kwa nini? Kwa sababu alimjua mtu aliyempigia na alijua anataka nini. Hivyo alitawaliwa na mawazo mengi kiasi kwamba kila mara alisimama na kuzirusha hatua zake fupi fupi na kwenda na kurudi. Aliendelea kufanya hivyo hadi yalipotimilika majira ya alasiri. Alikamata simu ya upepo na kuanza kubofya bofya vitufe kadhaa kabla ya kusikiliza. Mtu upande wa pili alipokea simu akiwa na hema hovyo, dhahiri akiwa ni mwenye kukimbia. Nakupata kamanda, uko wapi? Alisema mtu huyo. Alikuwa ni Meja Silent Killer SK. Nimewatafuta kwa muda mrefu makamanda, lakini sikuwapata hewani. Nilijikatia tamaa na kujua tayari nimebakia peke yangu. Lo, bwana, jambo jema hili. Uko wapi? Je, uko peke yako au uko na Chita pamoja na Roy? Msikilizaji, Yasini aliuliza kwa furaha. Niko mwenyewe kamanda, hali ni tete huku niliko, naweza kusema hivyo, ingawa kwa sasa najiona niko salama kwa ki. Bila shaka unakimbia. Usalama huu ni upi unaozungumzia? Yasini alikata kauli ya Renata. Ni kweli kamanda, nilikuwa nakimbia. Hawa jamaa walikuwa wananiandama, ila kwa sasa sikimbii. Nimefanikiwa kupoteza maadui kwa umbali nilioacha. Si rahisi kuweza kujua mahali nilipo, na imani nimewacha kwa umbali wa zaidi ya mitaa 600. Sawa sawa sawa. Okay, Silent Killer, uko kwa wapi sasa? Bila shaka hapa nilipo ni sehemu ya kambi ya waasi iliyotelekezwa, kambi ya M23. Kuna baadhi ya machata yaliyowekwa kwenye miti yananiashiria hivyo, alieleza kamanda SK. Yasin akauliza, ni upande gani? Sijui kama nyinyi mnamuelewa huyu Yasin. Silent Killer akamwambia, ni ngumu kujua mahali nilipo kamanda. Ninachoweza kujua ni eneo lililopooza sana na si salama kubakia hapa kwa muda mrefu, alisema Silent Killer. Ndipo Yasin akamwambia, Tafuta mahala salama eneo hilo ujihifadhi, na wasiliana na wenzangu nijue walipo ili tujumuike pamoja. Hatuwezi kukamilisha operation hii tukiwa tumesambaratika namna hii. Silent Killer akamwambia, nimejaribu kumtafuta kiongozi lakini sikumpata. Yasin akamwambia, natumai itakuwa hewani, tusubiri, usiondoke tafadhali, alisisitiza. Silent Killer akamwambia copy. Maana yake alikubali na mawasiliano yakafungwa. Baada ya kuwasiliana na Meja SK, Yasin Osinga alidua. Haikujulikana kilichomduaza ni nini, lakini hakuweza tena kufanya jambo jingine zaidi ya kukaa chini akiwa amechoka, akionekana ni mtu aliyejikatia tamaa. Alitazama simu yake ya upepo kwa kitambo kifupi, asijue ni nini afanye kwa wakati huo. Muda ulizidi kukimbia kwa kasi huku jua likizidi kusonga magharibi. Yasin bado aliendelea kushangaa mithili yanaitazama maiti ya ndugu yake iliyoungua kwa moto hata ikashindikana kutambulika. Damu baadhi ya sehemu ya mwili wake ziliendelea kumvuja, lakini hakujali. Aliendelea kulizunguka eneo alipo, ambapo dhahiri lilionekana kuwa ni kambi iliyotelekezwa. Hakukuwa na kitu cha kustaajabisha sana, kwa kuwa kila kitu kambini hapo kiliteketezwa kwa moto. Vibanda vingi vilivyokuwa hapo vikitumiwa na waasi vilichomwa kwa moto na kubakia majivu matupu. Kwa mwonekano, ilionekana wazi kuwa kambi hiyo ilitelekezwa muda mrefu baada ya kuteketezwa kwa moto. Huyo alikuwa ni Meja Renata Silent Killer. Aliendelea kulizunguka eneo hilo huku akiwa makini na usalama wake. Bunduki yake ikiwa mkononi, macho yake yakizunguka kila mahali mithili ya kinyonga, huku hisia zake zikiwa imara zaidi. Eneo hili lilipwekea sana. Lilitisha kulitazama kutokana na namna lilivyo. Lilizungukwa na miti mirefu mikubwa, huku baadhi ya maeneo yakiwa yamezongwa na vichaka vizito. Mbali na hivyo lakini pia lilitawaliwa na majabali makubwa kwenye kila kona ya eneo lote. Hizi ndizo sehemu haswa wazipendazo waasi kufanya kambi. Hakuna mwasi anayependa kukaa sehemu ya wazi. Mawazo ya Renata yalisafiri kichwani mwake namna hiyo. Alizijua vema tabia za waasi wengi kwa kuwa aliwahi kuwa kwa kipindi fulani kukabiliana nao. Waasi hupendelea sehemu ambazo ni rahisi kwao kuweza kutoroka au kukabiliana na adui endapo kambi yao inapovamiwa. Yale majabali makubwa ilikuwa ni kinga mojawapo ya kujikinga na mashambulizi ya adui, lakini vile vichaka vizito vikitumika kama njia ya kuweza kumtoroka adui. Kwa mbinu hizo ndiyo maana wamekuwa wakisumbua sana kwa kamata au hata kuweza kupambana nao ana kwa ana, kwa kuwa walizijua mbinu nyingi za kumkwepa adui. Major Silent Killer aliunyanyua mkono wake wenye saa. Majira yalimtupa mkono. Hata hivyo hakuwa na mahala pa kwenda kwa wakati huo. Alichoka kwa kumpweke. Mwili wake ulichoka kumkimbia adui kila wakati. Alitaka kukabiliana na adui na si kuendelea kumkimbia. Asingeweza kukabiliana na maadui wale wengi wanaomkimbiza akiwa mwenyewe. Hivyo ndiyo sababu inamfanya aendelee kuwapo eneo hilo, hasa ikiwa ni kuwasubiri wenzake kama ambavyo Adjutant Sergeant Yasini Osinga alivyomtaka. Mwanasimulizi Club. Kwanza ilikuwa ni faraja kubwa kuipata simu ya Osinga kwa namna ambavyo ameandamwa huku akikoswa koswa mara kadhaa na risasi cha karamu za maadui. Alidhani kwamba wenzake pia walishapoteza maisha, hivyo hata yeye hana muda mrefu ataungana nao. Kwa nini aliamini hivyo? Kitu pekee kilichomwaminisha hivyo ni kitendo cha kuyatafuta mawasiliano ya kiongozi wao Kanali George Odongo bila mafanikio. Baada ya kuridhishwa na ukaguzi wake wa eneo hilo, Meja Renata alitafuta mahala akaketi. Kitu cha kwanza alichokikumbuka ni kula. Alifungua begi lake, akatoa mikate, akatafuna akimeza na juisi. Hiki kilikuwa ni chakula muhimu sana kwake, kwani kilimpa nguvu kwa haraka hata kama angetafuna kipande kimoja tu cha mkate. Kisha kumaliza kula, alijikagua mwili wake na kuangalia uwezekano wa kujitibu baadhi ya majeraha. Zoezi hilo lilichukua muda mrefu hadi kufanikiwa. Sasa giza lilishamiri na kulifanya eneo hili kuwa la kuzidi kutisha. Aliwasha moto, halafu akakaa mbali kabisa na moto ule ili endelee kujiweka salama kwa namna moja ama nyingine. Moto ule ilikuwa ni alama ya kuweza kuwatambulisha wenzake mahali ambapo kama wangefika eneo hilo, lakini pia aliamini maadui zake wanaweza kufika hapo na kumshambulia. Hivyo tahadhari kwake ilikuwa ni swala la muhimu.
Mwana Simulizi Club. Major Silent Killer alikaa eneo hilo kwa muda mrefu akiwasubiri wenzake, lakini hakukuwa na dalili ya kutokea. Jambo hilo lilimfedhehesha sana, lakini hakukuwa na namna zaidi ya kuendelea kusubiri. Akiwa hapo, kumbukumbu za matukio mengi ya nyuma yaliyomtokea yakakizunguka kichwa chake. Alikumbuka namna alivyoponea kwenye tundu la sindano baada ya kuzungukwa kila upande na maadui zake, huku risasi zikimwandama. Kama isingelikuwa kutumia ujasiri alionao, basi kwa wakati huo yangekuwa mengine. Mkononi mwake akiwa ameshikilia bastola na bunduki yake ya semi-automatic rifle, ndivyo vilivyomsaidia hata akafanikiwa kuwatoroka maadui zake. Alipiga kulia na kushoto, akageuka nyuma na mbele, huku akijificha nyuma ya miti mara kadhaa. Kwa urejeshaji wake wa mashambulizi ya namna hii ulimsaidia kwa kiasi kikubwa hata kuwafanya maadui kumpa njia wakijikusanya sehemu moja, lakini hakumwacha salama wakati akiwa yuko mbioni kutoroka. Ni jambo la kuhuzunisha sana kusikia Silent Killer, risasi moja ya adui iliyompiga kwa nyuma ililiadhibu vibaya bega lake. Nyama za bega zilitoboka kwa kuchanwa vibaya, huku akisukumwa mbele kwa nguvu ya risasi hiyo. Sehemu aliangukia ni yenye mteremko mkali, hivyo alibiringika kwa kasi akipigiza chini kwenye miti, visiki na mawe madogo madogo yaliyochongoka ardhini. Shambulio hilo lilikuwa ni baya, likaongeza jeraha miongoni mwa majeraha ambayo alikuwa nayo mwilini mwake na kumwacha akiwa ni mwenye maumivu makali. Maadui zake wakaendelea kumtupia risasi, lakini haikuwa bahati kwa upande wao. Major Silent Killer alikuwa ni mwanamke shoka wa nguvu, aliyejaa, aliyekamilika kila idara. Hakujali maumivu, aliponyanyuka aliendelea kutimua mbio, na hapo ndipo alipofanikiwa kuwapoteza watu hao. Sasa yuko hapo, saa la sita linaondoka na hakuna dalili ya kutokea kwa wenzake. Kazi ya kuchochea moto na kujificha ilimchosha. Akajaribu kutafuta mawasiliano ya Kanali Odongo na Yasini bila mafanikio. Huu ulikuwa ni wakati mgumu sana kwake. Alifikia mahali akakata tamaa. Akiwa binadamu kama alivyo binadamu wengine, zile heka heka za mchana na usiku ziliuchosha mwili wake, zilimpelekea kuanza kumletea usingizi mkali. Kwa wakati huo akiwa ametulia, alipambana kwa kila hali kuhakikisha usingizi huo haumbebi mzima mzima, hata akaja kuokotwa na maadui zake kama embe dodo. Licha ya kujitahidi kwa muda mrefu kukabiliana na usingizi huo, hata hivyo alikubali sheria. Renata alijisogeza kwenye shina la mti akaegama. Ngoja nilale kwa dakika 15 niondoshe huu usingizi, alijisemea. Dakika 15 hazikufika. Haraka alishtuka toka usingizini, na kilichomshtua kilikuwa ni hatari zaidi ya alivyotegemea. Alichanganyikiwa. Nini kilimchanganya Renata? Shikilia hapo. Kwa upande wa Kanali Odongo, alihema kwa nguvu sana akiwa nyuma ya jiwe kubwa. Bunduki yake ilikwisha risasi. Alitaka kubadilisha magazine nyingine ili kuendelea kukabiliana na maadui. Risasi zilikwisha kabisa hata kwenye akiba yake. Hivyo ilikuwa ni mbaya kwake. Afanye nini ili kukabiliana na watu hao wenye silaha zenye nguvu? Bastola pekee isingetosha kuweza kuwakabili watu hao wenye uchu na roho yake. Alipotazama bastola, nayo ilimkatisha tamaa. Ilisaliwa na risasi tatu pekee. Risasi tatu zisingeweza kuwamaliza maadui hao ambao kwa idadi yao walikuwa sita. Licha ya kuwa na hali mbaya, lakini aliamua kujitoa mahanga kwa kuwakabili. Kwa kuwa eneo lote lile lilikuwa na miti mingi iliyofungamana, hivyo kama angeamua kuwazunguka maadui zake lisingekuwa jambo gumu. Alivunja bunduki yake akaiweka begini, kisha akikamata bastola yake mkononi akaanza kutimua mbio nyingi kwa mtindo wa kulizunguka lile eneo. Kwa mbio alizokimbia wazi ungeamini kweli Kanali Odongo, jina la duma au chita lilimstahili. Ilikuwa ni spidi kali mno. Alikimbia kwa umbali mrefu kiasi hadi alipoamini yuko nyuma ya maadui badala ya yeye kuwa mbele ya adui. Akarudi nyuma akiwa anakimbia kwa mbio fupi fupi akiwa na tahadhari. Hakurudi kwa njia ile ile, la, alianzisha njia nyingine. Hii njia aloanzisha ilikuwaje? Iko hivi.
Kadiri alivyotembea ndivyo alivyojiaminisha kwamba yuko nyuma yao. Maganda ya risasi na miburuzo ya mitembeo ilimdhihirishia hivyo. Aliongeza kasi hadi alipofanikiwa kuona jamaa wakiwa mbele kwa umbali wa mita 100. Moyo wake uliongeza kasi ya mapigo huku damu ikimchemka maradufu, hasira kali zikimpanda kiasi kwamba ngozi yake ya mikono ilinyanyuka kwa namna jasho jembamba lilivyokuwa likijitunga. Mwisho wenu umefika wapuuzi nyinyi, alisema Kanali Chita. Aliuma meno yake kwa nguvu huku akiweka bastola yake mkononi na kukamata kisu. Eneo hili lilikuwa limejaa miti mikubwa na minene ambayo ni aina ya iroko na sepele. Hivyo Chita aliamini hii ingekuwa faida kwake kama ataitumia miti hiyo vyema. Akiwa na kisu chake cha kijasusi mkononi, alikimbia kwa kasi kubwa. Uelekeo aliochukua ulikuwa ni upande wa kushoto wa maadui zake. Alikimbia kwa kasi kubwa akihakikisha hawezi kuonekana kirahisi. Namna alivyokuwa akikimbia, alikuwa akichora nusu duara. Kituo chake cha mapumziko kilikuwa mbele ya maadui zake, akiwa nyuma ya mti wa iroko. Alikuwa akihema mno kutokana na kutimua mbio zile. Alisimama nyuma ya mti huo hadi aliposikia minong'ono ya watu hao na hatimaye sauti kuzidi kusikika kwa ufasaha. Kamanda, unajua hatuoni hata dalili za uwepo wake eneo hili. Sina hakika kama amepita njia hii, mmoja wa maadui zake alisema. Chita alisikia, na ilikuwa ni kweli hawezi kugundua sehemu ambayo ameenda kutokana na mwenendo wa jinsi ambavyo yeye alikuwa anaweza kukimbia. Aisee, kweli hii ni mbaya zaidi. Tunakwenda tu bila kujua adui yetu amechukua uelekeo gani, aliitwa kamanda alijibu. Walikuwa wakipita eneo ambalo Chita alijibana. Hii ndiyo sifa ya Kanali Odongo, mwanaume hatari sana ambaye akiamua kukudhamiria huna uwezo wa kujiepusha naye. Ni mwingi wa hila na mwenye uwezo mkubwa wa kujificha hata kwenye miguu yako na usiweze kumuona. Alipachikwa jina la Chita kwa sababu ya mbio na tabia yake hii. Jina hilo la Chita alipachikwa na wanajeshi wenzake nchini Somalia wakati wa mapambano makali na kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab. Kanali Odongo alikuwa na mapafu ya aina yake na alijua kuyatumia ipasavyo. Alichokifanya Chita ni kuzunguka nyuma ya huo mti mkubwa wa iroko hadi nyuma ya wale ambao walikuwa kwa mbele yake. Majani yaliyooza na utepetevu wa ardhi ya msitu huo wa Goma ulimfurahisha mno. Akakikamata kisu chake vizuri, akimpigia hesabu jamaa wa mwisho. Alipiga hatua zake za uhakika akimkabili kwa haraka. Alimwahi kwa kumbana kinywa chake huku akimshushia mapigo hatari ya kile kisu. Aliyatoboa mapafu yake yote mawili kwa kiasi ambayo haikutarajiwa na yule jamaa. Ufurukutaji wa yule jamaa ulikuwa ni wa awali tu, lakini baada ya shambulio alilegea. Chita alimvuta hadi nyuma ya mti wa sepele akamhifadhi. Alikimbia tena. Chita alikimbia tena, kisha akajibana nyuma ya mti mwingine. Alitaka kufanya shambulio jingine kabla yule jamaa aliyekuwa nyuma yule alikwisha kumuua. Mbinu yake ilifanikiwa. Alimwahi jamaa huyo na kupitisha kisu kooni huku akiwa amembana kinywani. Lakini kabla huyo jamaa hajatokwa na uhai, akapaparisha miguu yake kiasi kwamba alifanikiwa kuvunja kijiti kikavu. Sauti ya mvunjiko wa kijiti hicho ikawafanya wale wengine wanne kugeuka kwa tahamaki. Hata hivyo hawakuweza kufanya lolote, kwani bunduki ya mwenzao ndiyo iliyotumika kuweza kumaliza ndani ya muda mfupi, huku risasi zao zikiishia kwenye mwili wa mwenzao. Kazi kubwa ya kumaliza watu 15 ilikomea hapo. Alipiga magoti chini akiwa amechoka mno, lakini akiwa ni mwenye furaha ya ajabu. Hata mimi najisikia amani kusimulia hivi kwa sababu mimi ni miongoni mwa mashabiki wa Odongo na wote ambao ni majasusi, lakini pia ile Alvenda Lucas nalikubali. Sasa tuendelee na simulizi. Haikuwa kazi rahisi hata kidogo. Alijua bado anayo kazi kubwa ya kukabiliana nayo hadi atakapofanikiwa kukutana na wenzake. Hadi hapo hakujua wenzake wako wapi. Hilo ndilo lilomuumiza kichwa. Hakujua kama wako hai au wamekufa, kama si kujeruhiwa vibaya. Hilo halikuwa ombi lake. Alitamani kukutana nao wote wakiwa hai ili waweze Kuikamilisha misheni yao kwa pamoja. Je, itawezekana? Haikujulikana. Watu waliofuatilia hawakuwa watu wazuri hata kidogo, na walikuwa na nguvu kubwa kiasi kwamba isingelikuwa rahisi kufanikiwa. Ilitakiwa nguvu ya pamoja. Hivyo ndivyo alivyoamini Chita. Wenzake wako wapi sasa? Hili likawa ni swali lililotawala ndani ya kichwa chake. Akawa anajiwazia na kusema, lazima nianze kuwatafuta sasa. Alifanya maamuzi Kanali George Odongo. Alisimama akajisogeza kwenye shina moja la mti akajikalisha. Alifungua redio yake ya upepo akatafuta mawasiliano. Kila alivyojaribu kutafuta mawasiliano hakupata muunganiko na wenzake. Alijitahidi na kujaribu kila wakati, lakini aligonga mwamba. Alikata tamaa Odongo. Alikaa chini ya mti, hali yake ikiwa ni uchovu sana. Hakuwa na imani na usalama wa wenzake hadi hapo. Alisikia maumivu makali sana moyoni mwake, huku akijihisi kama mtu atakayekulia. Peke yake asingeweza kuikamilisha misheni ile. Ilikuwa ni misheni ngumu mno ambayo bila ushirikiano na wenzake ilikuwa ni kazi bure. Pengine hata angeishia kwenye umauti tu. Lakini Kanali Odongo Chita hakuendelea kujibwetesha mahala hapo. Alinyanyuka na kujiongea taratibu, asijue ni wapi anakoelekea. Alitembea kwa umbali mrefu akiwa ni mwenye machale, ingawa hakuwa na wasiwasi na silaha zake kutokana na kupata magazini za kutosha kutoka kwa maadui aliwadondosha, lakini haikuwa sababu ya kujiamini mwendoni. Nafsini mwake aliomba sana kutana na wenzake, hata kama hatakuta wakiwa hai, kwake ingekuwa nafuu kuliko kuendelea kuishi kwa mashaka. Wakati anatembea hana hili wala lile, akasikia mkoromo kwenye simu yake ya upepo. Hii ilikuwa ni ishara nzuri kwake. Eneo hilo lilikuwa na uwezo wa kunasa mawasiliano, hivyo ikawa imani yake. Alipotazama akapata hakika na tayari kulikuwa na simu inayoingia. Haraka sana akapokea. Nazungumza na nani? Ni nani alipiga hii simu? Tunajua tayari kwenye kikosi chao wenye simu ni watu wawili tu. Alikuwa nayo Kanali George Odongo, lakini pia alikuwa nayo Major Silent Killer. Tunafahamu kuwa Yasin Osinga hakupewa simu, lakini kuna wakati ameshika simu. Na huyu alimpigia leo Kanali Odongo ni nani? Usikose sehemu ya 10 ya simulizi ya Tuachieni Afrika Yetu, riwaya ambayo hupaswi kuikosa.